Mwanadada Mange Kimambi ameweza kuposti taarifa ya msanii Diamondplatnumz kuhusiana na tour yake ambayo itakuwa inafanyika huko Marekani kuanzia itakuwa ni kuanzia tarehe 8 Oktoba, ndo tour yake Diamondplatnumz huko Marekani itakuwa inafanyika. Tunafahamu Mange Kimambi ni mtu ambaye mara nyingi huwa hamshabiki Diamond kivile, kwa sababu shabiki yeye anasema kwamba anamshabikia Alikiba, maanake anajitaga ni Team Kiba, na Diamond yeye huwa haelewi kabisa. Tunafahamu kwa sasa hivi nchini Marekani kuna msanii au Mtanzania mwenzetu ambaye yuko kule, ameenda kwenye tour yake ambaye ni Harmonize. Harmonize alienda kwenye tour yake ambayo kuanzia tarehe ilikuwa tarehe 4 mwezi huu wa 9 alikuwa kule, alianza kufanya tour yake nchini Marekani mpaka sasa bado yuko kule mpaka itakapofika tarehe 23 mwezi wa 10 ndio tour yake itakuwa inamalizika huko nchini Marekani. Sasa tarehe 8 Oktoba mwezi wa 10 atakuwa ni Diamondplatnumz atakuwa ameanza tour yake rasmi huko nchini Marekani. Sasa Mange Kimambi ameweza kumposti Diamond na kusema kwamba na kuweka akionyesha listi ya maeneo ambayo Diamond atakuwa anapita kwa ajili ya tour yake ambayo itachukua almost ni karibia mwezi mzima, kwa sababu kuanzia tarehe 8 mpaka tarehe 31 Oktoba ndo atakuwa mwisho wa kufanya tour yake huko nchini Marekani. Miji ambayo atakuwa anafanya ya kwanza itakuwa ni Atlanta, itakuwa ni tarehe 8, tarehe 10 itakuwa ni Washington DC, itakuwa ni Washington, alafu tarehe 15 itakuwa Minneapolis, alafu 16 itakuwa Denver, alafu Los Angeles, New York City, Arizona, Boston, Houston na Dallas. Hizo ni baadhi ya miji ambazo Diamondplatnumz atakuwa anafanya tour yake. Sasa Mange Kimambi amekuja kuposti hiyo picha ya Diamondplatnumz ikionyesha listi ya tour ambazo atakuwa anapita huko nchini Marekani na kusema kwamba sio ya kukosa hii, mzee wa kutia mimba wa na kuacha watoto, kwamba anamuita Diamond mzee wa kutia mimba na kuacha watoto, aka mzee wa matukio atakuwepo Marekani. Akasema kwamba mimi natamani kwenda hiyo ya Los Angeles, ila naogopa kwenda huko alafu mtu mzima ni chambwe na mtoto mdogo, itabidi tu niangalizie Insta. Kwamba anatamani kwenda kwenye show ya Diamondplatnumz lakini anaogopa Diamond anaweza akaanza akamchamba, lakini Mange Kimambi naona Diamond ashabadilika sasa hivi, hiyo tabia hana, kwa sababu Mange Kimambi ashamchamba sana Diamond, ashagamkosoa sana, ashamwandika vitu vibaya. Kwa hiyo ndio maana anakuwa anajihofia kwamba naweza nikaenda kwenye show alafu Diamond akaanza kunichamba kwamba mpaka amejipendekeza, kwa sababu ashasema kwamba msanii ambaye anaimba vizuri anayejua muziki ni Alikiba na si Diamond. Sasa ukienda tena kwenye show yake maana yake unamkubali. Unasema kwamba ukienda afu uombe picha, unavyomjua Diamond, utakataliwa live Lukamba, upate tukio tupostiwe tucheke na ujute maisha yako yote, bora tu siende. Unasema kwamba we kwani sijipendi hadi nikaombe picha. Lukamba atarekodi na video amrushie Baba Levo achambe mwaka mzima. Kwa hiyo siwezi kwenda kwa Diamond nikachambwe, bora nikabaki hivi hivi. Unasema kwamba usiogope kuchambwa, kwanza watoto wadogo hawana michambo extra. Kwa hiyo usiogope kabisa, we nenda kahudhuria kwenye show Mange Kimambi. Unasema kwamba hapa tutakuja kupostiwa mpaka na vitu ambavyo haujavifanya. Usijichanganye kabisa kwenda kwa Diamond, maana atakuchamba mpaka basi. Sasa kwamba Mange Kimambi nenda, akikuchamba wewe mchambe pia. Sasa kwamba mwakilishi wetu tunakuamini na tunakubali sana Mange Kimambi, nenda tu kwenye show hiyo ya Diamondplatnumz. Kwa hiyo hata hapo tu kwanza kumsupport, kuipromote, kupost hivi, manake amemkubali, ndio maana akaweza kuiposti. Mimi naamini hata ukienda Diamond akawa na kinyongo. Alafu by the way watu unajua wanabadilika. Huenda yule ambaye alikuwa anamhofia atakuchamba ni Diamond wa zamani, kwa sababu akili kwa bado ya ujana ujana, lakini sasa ni mtu mzima ameshabadilika. Kwa hiyo hata ukienda mimi naamini kabisa anaweza kuchamba unachofikiria wewe, Mange Kimambi. Sasa kwamba Mange Kimambi wewe ni mwanamke unayejua kugundisha vijana. Mimi ni kuombe kwa ushauri, we nenda, akikuchamba natambua huwezi kukosa kwa kumfundisha na kuomba tena, nenda kwenye show halafu tujue tunafanyeje. Wasema kwamba ni muda wa show sasa, turudishe uchumi, pesa zimeisha kwa sasa hivi, acha tuanze kupiga mashow kwa sababu pesa ilishia kwenye kununua magari. Kwamba pesa ilishia kwenye kununua magari ya Diamondplatnumz. Hizo ni baadhi ya comments za watu kwa Mange Kimambi baada ya kuwa ameposti ile tour ya Diamondplatnumz na kusema kwamba anatamani kwenda kwenye Los Angeles.
lakini anaogopa kuchambwa na Diamondplatnumz. Sijui una maoni gani? Weka comment kwa mtandao, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.